Hii tukiwa na wenzetu wa Bagamoyo Sugar wameweza kutusaidia katika eneo moja muhimu sana la kuandaa vijana wetu hasa wa mwaka wa mwisho. Vijana hawa kwa shahada za uhandisi, taaluma ya maabara na pamoja na food science kwa ujumla wao wamepata hii nafasi ya kuja kuandaliwa kwa ajili ya soko la ajira, na kimsingi Azam kupitia ama Bakhresa kupitia kampuni yake ya Bagamoyo Sugar inahitaji vijana wetu ambao wataenda kwenye mpango wao wa kuandaliwa kama wafanyakazi katika siku waajiriwa ama wafanyakazi katika kampuni hii ya sukari katika siku zijazo. Lakini mpango huu una shabaha ya kuwaandaa wa vijana na nia kubwa ni kuhakikisha kwamba sekta hii ama sekta tasnia ya sukari ambayo kwa sasa kwa kiasi kikubwa kampuni nyingi zinatumiwa wafanyakazi kutoka nje ya nchi, ikiwezekana katika miaka michache ijayo vijana wa Kitanzania wachukue kazi hizo na majukumu, lakini wasichukue tu majukumu wakiwa kama nafasi za kazi imetokea, lakini wachukue majukumu wakiwa wameandaliwa na wakiwa na weledi. Sasa wenzetu wa Bagamoyo Sugar wamekuja leo na wamewapatia mafunzo na taarifa za awali wanafunzi wetu, lakini pia wametupatia nafasi za mafunzo ambazo wanafunzi wetu ikiwezekana ama wakifanya vizuri baada ya udahili ama kutahiniwa wanaweza kuelekea kwenye hizo nafasi za mafunzo kwa kampuni hii ya Bagamoyo Sugar.
Na leo tupo hapa Chuo cha Kilimo Sokoine kwa ajili ya kuweza kuendesha zoezi la kuwapata graduate trainee kutoka kada tofauti tofauti au profession tofauti tofauti ambazo zinaendeshwa na Chuo cha Kilimo cha Sokoine. Na lengo letu sisi ni kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa wanao graduate ili waweze kuwa exposed kwenye mazingira ya kazi na kuwasaidia kukua katika profession zao. Tunaelewa kwamba teknolojia inabadilika na teknolojia inabadilika pia katika uzalishaji. Moja ya sera ya makampuni ya Bakhresa ni kuto kucompromise kwenye quality. Sasa tunajaribu kuwakuza vijana au kuwaendeleza waje kuwa wataalamu wa kuweza kuendana na sayansi na teknolojia ambayo tunazitumia katika uzalishaji. Kwa kesi yetu ya Bagamoyo Sugar ni uzalishaji wa sukari pamoja na kilimo cha miwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa hapa SUA tutaweza kupata watu sahihi zaidi, kwa sababu SUA ni chuo kikubwa kinachohusiana na masuala ya food processing, lakini pamoja na kilimo. Kwa hiyo lengo letu ni hilo, na lengo pia kubwa ni kuwasaidia vijana kama nilivyosema kwamba kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Teknolojia inabadilika kila mara. Kwa hiyo tukiangalia watangulizi wetu waliotangulia katika uzalishaji wa sukari, teknolojia wanayotumia labda na sisi tunayotumia ni teknolojia tofauti. Kwa hiyo ukiwa expose wanafunzi katika nyanja au hatua tofauti tofauti za uzalishaji hasa za kisasa, zinawasaidia kuwafanya wawe competent katika labor market ambayo tunajua kwamba ni competitive. Lakini lengo letu kubwa lingine ni kuweza kuandaa kwa ajili ya ajira, kwa sababu lengo letu sio tu kuandaa na kuwatelekeza, lakini pia kuweza kuandalia nafasi za ajira kwetu Bagamoyo Sugar, lakini pia na maeneo mengine, kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kuisaidia serikali kuondokana na tatizo kubwa ile ambalo tunasema kwamba la vijana kuto kuajirika.
Kwa kweli nashukuru kwa fursa hii waliotuletea, wametufungulia opportunities nyingi. Tumepata kujua na tumepata kufahamu kitu wanachoenda kufanya na sisi tutakachoenda kukifanya huko viwandani. Wametusaidia kujua ni vitu gani na sehemu gani tunaweza tukaenda kuapply vitu tulivyovisoma.
Lakini baada ya wageni kufika ukumbini, meza kuu wakuingia ukumbini, basi naruhusiwa kusoma angalau hata kutikisa kidogo, maana tutakuwa na sherehe, hakuna msiba, si ndio?
Kwa hiyo tunashukuru, ni fursa nzuri sana na naomba waendelee kutoa fursa kama hizi kwa watu wengine waliobaki chuoni na wanafunzi wengine.
Katika programu ya leo nimependa kushukuru Azam Sugar kwa sababu wameweza kutuonyesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika kiwanda chao cha sukari. Pia wametuonyesha mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika kiwanda chao ambapo kwa sisi kama watu ambao tuna graduate ni fursa kubwa kwetu.